Andrew Matetai mwenye umri wa miaka 25 haogopi kuchafuka. Baada ya kupata shahada ya uhandisi mwezi mmoja uliopita, bado anasaidia kazi katika shamba la familia yake wakati akitafuta kazi inayohusiana na taaluma. Kwa bahati nzuri, Andrew ana kitu cha ziada kinachoweza kumsaidia. Anaweza kuzungumza Kichina. Aliamua kuchukua hatua hiyo ya kujifunza lugha hiyo baada ya wakandarasi wa Kichina kuingia Kenya kwa wingi kujenga barabara na miundombinu mingine.
My name is Andrew in so they changed it to Andalu.
Jina langu ni Andrew, kwa hiyo walibadilisha na kuniita Andelo. Kwa hiyo hili ndilo jina nililokuwa natumia shule au kwenye mitihani darasani.
So this was the name I used to go by, even in school, in class, in exams, we used to use Andalu.
Tulikuwa tunatumia Andelo.
Kwa miaka kadhaa iliyopita, kumekuwa na utamaduni wa Kichina na shule za lugha hiyo zinazofunguliwa kwa wingi Kenya. Shule nyingi kama anayosomea Andrew zinatoa misaada ya malipo ya karo na hata wanafunzi wanaofanya vyema katika lugha hiyo wanapelekwa China kwa mashindano. Ila Andrew aliishia kujifunza mengi zaidi ya misamiati na sheria za lugha.
She was very strategic. She started by showing us, teaching us about Chinese history, Chinese festivals, Chinese poems and songs.
Alikuwa na mikakati. Alianza kwa kutuonyesha, kutufunza kuhusu historia ya China, matamasha ya China, mashairi ya Kichina na nyimbo.
For instance, if you choose to do French, you might not need to learn all those things pertaining their history and culture.
Iwapo ungechagua kusoma Kifaransa, hungetakiwa kujua chochote kuhusiana na historia au utamaduni wao. Ungetakiwa tu kujua jinsi ya kuzungumza.
You may just need to learn how to communicate.
Ila kwa kujifunza Kichina, wanataka uwe kama wao.
But in Chinese language, they want you to become like them.
Kwa sasa kuna taasisi 59 za Kichina zilizotawanyika katika nchi 44 za Afrika. Taasisi hizi pamoja na hali ya kiuchumi iliyoko Afrika ni mambo yanayoipelekea China kufikia sehemu nyingi barani humo. Mwandishi wa habari anayeishi Nairobi, April Zhu, huandika sana kuhusiana na uhusiano wa China na Afrika. Anasema huku ikiwa China imelishikilia bara la Afrika kiuchumi, maamuzi kuhusiana na ushirikiano muhimu zaidi yanafanywa nje ya vyumba vya mikutano.
I think the important thing to understand when we talk about the kind of Chinese culture that is exported is that it is a very specific
Nafikiri ni muhimu kuelewa tunapozungumzia utamaduni wa China unaoletwa.
cocktail of generally mainstream Han culture that has passed through the prism of
Ni mchanganyiko maalum wa utamaduni uliopitia chama tawala cha Chinese Communist Party CCP, lakini pia si kila kitu kinacholetwa hapa Kenya kimepitia njia hiyo.
CCP, of the Chinese Communist Party.
Kuna mahusiano mengi ya siku baada ya siku baina ya watu binafsi ambayo nafikiri ni muhimu sana, na hiyo nahisi ni sehemu tunayostahili kuitazama zaidi kwa kuwa mambo hayo hayaamuliwi na serikali.
But at the same time, not everything that comes here in Kenya that makes its way here from China is passed through that lens of the party. There are a lot of day-to-day interactions between individuals that I feel like is a much more rich and interesting place to look at, because those things are not mediated by the state.
Mjini Nairobi ni rahisi kuona jinsi mwingiliano huu wa utamaduni ulivyochangia maisha ya kila siku. Mji huu tayari umewahi kuwa mwandalizi wa tamasha la sanaa la China kwa ushirikiano na Kenya, matamasha ambayo yanazidi kupata umaarufu miongoni mwa vijana. Mjini Nairobi kuna miji mitatu ya Kichina tangu miaka ya 80 ambapo unaweza kupata chakula cha Kichina. Lakini tukimrudia Andrew ni kwamba yeye haoti. Anajua ubadilishanaji wa utamaduni mmoja tu si ubadilishanaji, ila anahitaji kazi pia, na iwapo hilo litamaanisha kuelekea China, basi atakwenda.